Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni na kuwapongeza sana wote kwa kazi kubwa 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 ambayo mmeifanya. Lakini pia wenzetu ambao mpo hapa kutoka kwenye mashirika ya kimataifa, na nyinyi pia mmetusaidia sana angalau kuportray message na taswira ya nchi yetu kwa mataifa mengine. Kwa uwepo wenu hapa ni ushuhuda, maanake mnakuwa nyinyi ni na evidence kwamba hiki kitu kiko kwa namna gani. Kwa sisi katika mkoa wetu wa Kagera kwa kweli tunawashukuru mno, lakini nachoweza tu kusisitiza ni kwamba lazima ninyi kama wataalamu wa afya muwe na ujasiri wa kitaaluma.
Lakini kama tunavyofahamu ugonjwa huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba ulikuwa unakimbilia kwa viungo ambavyo ni muhimu kama figo kutofanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto mbalimbali. Tulikutana na changamoto kwamba inabidi tuwe na mabingwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa baraka zako, lakini mashirikiano mazuri na Waziri wa Afya, basi tukapata madaktari bingwa 12 ambao wapo mpaka leo wanaendelea kuwaona wagonjwa wetu. Mojawapo ni bingwa wa dialysis kwa ajili ya kusafisha figo, lakini pediatrician na maphysician. Kwa hiyo mtoto wetu hata alokuwepo, daktari bingwa wa watoto yupo, lakini na dialysis kwa mgonjwa wetu zinaendelea. Timu ya surveillance na contact tracing ambayo ni ya ufuatiliaji imeweza kufuatilia zaidi ya walobainishwa ni 212, lakini walofikiwa namba itabadilika leo kwa sababu jana kidogo tumeweza kuwasiliana na afande RPC na wengine wote ambao tulikuwa tunafikiria kwamba wamepotea kabisa, tayari wanne washaanza kupatikana, ingawa timu ya Dr. Vida inatumia formula fulani ambayo wanasema mpaka waende wakawaone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukishamaliza hili zoezi la kuangalia hawa waliotangamana, hata kama wamegraduate bado hatujaridhika. Tunaendelea kufanya kitu kinaitwa mop up. Mop up hii tunafanya kitu kinaitwa active case search. Tunakwenda kwenye vituo vya kutolea huduma, tunaangalia pia wale ambao wamekuwa wanatibiwa pale, kuangalia dalili gani ambazo wamekuwa wanatibiwa nazo ili tuweze kuzichunguza. Na pia pia kwenye jamii pia tutafanya interview na watu mashuhuri ambao tunafikiria kwamba wanaweza kutupa taarifa za kuwepo kwa mgonjwa. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa kwamba tulienda pia kule visiwani. Kule visiwani pia tulifanya kitu kinaitwa active case search kuangalia kama kuna chochote ambacho kingekuwa kinaonyesha dalili za ugonjwa.